Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, ku like, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kupika wali wa maua mtamu sana. Yaani huu wali ni wa veggies mtamu, ukiuangalia tu wenyewe unavutia. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Weka mafuta ya kupikia ama unaweza kuweka ghee pia vijiko vitatu vikubwa. Weka na kitunguu chako kipike, ukiona kimeanza kugeuka geuka, kisiwe golden brown. Weka tangawizi mbichi na kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa. Sio lazima kuweka hii, kama haupendi usiweke. Mimi napenda kuweka kwa kila chakula changu. Sawa guys, ukishaweka koroga koroga, ukiona kidogo kimeanza kubadilika, utaweka carrots. Carrots nimezikatakata kama mnavyoziona hapo, nimekata into cubes. Hizi ni kila kitu ni fresh hapa, hakuna kitu cha frijini kabisa. Koroga koroga, pia unaweza kutumia frozen, sio vile nimesema hakuna za frijini ukasema haiwezekani. No, unawezekana kabisa. Pia tutatumia njegere. Njegere ni green peas, eh? Hizo ni fresh wallahi, nzuri sana, nimezipenda. Koroga koroga, changanya, alafu weka mchele ambao umeusoak kwa dakika 30 kando, alafu umeuosha vizuri, weka mchele wako kama ninavyoweka mimi hapo, alafu pia utaweka na chumvi kwa ajili ya ladha. Upande wa chumvi, kwa nini huwa sitaji vipimo? Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake. Nikikwambia kijiko kimoja cha chai alafu isitoshe utanilaumu na sitaki kulaumiwa, eh? Maji nimetumia 2 cups kwa sababu mchele wangu ulikuwa kikombe kimoja na nusu. Kwa hivyo maji sikutaka kuweka mingi sana. Mchele kama huu haufai uweke maji mengi. Yaani unaweza kuweka kama vikombe viwili na robo hivi. Kama kikombe kimoja weka yani okay, kimoja weka viwili. Kama ni viwili weka viwili na nusu at least, eh. Alafu wacha ipikike kwa moto mdogo mdogo. Pia avoid sana kukoroga koroga, usikoroge, koroga mara moja mara mbili hivi alafu basi. Uache mchanganyiko wako wa mchele uive vizuri. Hapo kama kuna any veggies unataka kuweka unaweza kuweka kama wewe mwenyewe unapenda, kama haupendi hizi nilizoweka mimi zinatosha. Muhimu tu upate mchuzi wako mzito kando, basi mambo ni mazuri. Alafu kwa upande wangu leo nilionja kiini hapa kama mnavyoona, nilijua oho sasa tayari kimeiva, ndio nikapunguza ule moto zaidi na nikaacha upikike. Pia nikaongeza na dania, na kama haupendi kuweka dania usiweke, lakini sidhani kama kuna mtu hapendi kitu kizuri ama flavor nzuri. Nikawasha kaa langu nikaliweka hapo, nikafukiza. Yani mchele wangu ulipata harufu nzuri, ulikuwa wafanya kama umechomeka chomeka ama umechomwa na makaa vile ama mkaa. Sawa, baada ukiona yani kaa lako limeisha moto vizuri ama moshi umeisha kutoka, toa lile kaa alafu finika. Zima gasi yako, wacha mchele wako uive na steam, ama hizo green peas zako ziive na steam. Baada ya muda anza kutoa toa. Hakikisha mchele wako umeupa kama dakika 20 ndio uweze kupoa vizuri. Usiutoe hapo motoni alafu kaanza tayari kupakua, utavunjika vunjika. Lakini kama mnavyoona mchele wangu ni mzuri na nimetumia sindano, yani umetokea mmoja mmoja na pia unapendeza, yani unavutia sana. Sasa anza kupakua mchele wako, lakini kuwa makini usiuvunje vunje, maanake ukiuvunja hautakuwa mzuri. Na kama mfano umetumia mkaa, si lazima uweke hilo kaa, eh. Mimi nimeweka tu kwa kuongeza madoido. Please guys follow me TikTok najiita Hadija Sheban's Kitchen, pia Instagram najiita hivyo hivyo, na pia please subscribe hapa YouTube ili tuweze kuwa marafiki. Mashallah, mimi nilikula kwa pilipili ukwaju na mchuzi wangu wa nyama ulikuwa mtamu sana.